Iko Nini, domestic violence against men imekuwa on the rise. So best yako akikuja kwako akuambia yeye pigwa na wife, unaweza fanya nini?
Akikuja niambia kwamba anachapwa na bibi yake, labda ile huruma naweza kumuonyesha huyu mwanaume, labda nimwambia kwamba unapochapwa usipige duru sana, ama wakati mwingine nunua helmet ile ya kuweka kwa kichwa unapolala usigongwe na hiyo. Ama nimwambia wakati mwingine nunua vitu za kukinga huko kwa mikono. Hiyo ndio na huruma naweza kumsaidia nayo.
Na ni nini ufanyaga mawife achape mahazi?
Huyu mwanaume, jambo la kwanza, kuna pahali amepoteza mtabo.
Kitu inapushigi mademu kupiga chali, unaweza kuwa umeget amekupregnant sawa. Sasa umefika kumwambia mimi niko na ball, chali anakuambiaje? Hiyo si yangu, jipange ama ufanye nini, abortion. Hiyo unajua ina get dem anakuja na unaweza dai ama utoe unaharibu ni ile utumbo yako sawa. Sasa inabidi mnakorofishana, mnapigana.
Kama mimi haswa mwanaume nimuulize pesa na watoto wake kama watatu ama sita, siwezi vumilia. Hata mimi naweza chukua hatua tukapigana ile hakuna.
It depends with the husband. Some of these husbands, mtu tu yuko tu afanye job but ever they are ever drunk. Mtu kama huyo akipata do yake yote anapeleka kwa ulevi. Sasa utafanya nini? Si ni uchapo tu huyo mtu.
Most of, kulingana na vile mimi nishaona kwa hii ghetto yetu, unakuta huyu yani tuseme best yangu amechukua hazi yangu, inabidi pia hazi yangu nimpige, vitu kama hizo.
Ukisikia mwanaume anachapwa na bibi, huyo mwanaume ako na kasoro kidogo, labda haprovide katika nyumba yake, labda ni wale wanaenda wanakukunywa, wanakuja kukojoa kwa vitanda.
Kuna venye unaweza wa dem unafaa kumuunderstand. Mimi niko mmoja wao kwanza, nakuwa niko na low temper. Unaweza pata kama mimi niko na low temper, unafaa kama unaniongelesha hapo. Lakini sio upate mwanaume tu amekuja amekuongelesha, amekuletea hasira, amekuletea hasira zake kule ametoka, anakuletea hasira, unajua pia utamuonesha madharau. Mi by the way, mimi ni mmoja wa hiyo dem wa ma attitude.
Kiwango mwanamke akuja one ya kwamba sasa anaweza kukuchapa, lazima na wewe kwanza ulijichapa kabla.
Pastor ana advice mawife aje?
Ile kitu tunaweza kumwambia wanawake ni waambia kwamba in case kama unaweza kutembea na bwana yako na bwana yako achokoswe na mtu mwingine na uone kweli ametengenezwa vizuri, amepigwa vizuri, hapana kwenda mwambia kwamba unaona vile umepigwa. Ukimwambia hivyo, ile wanaume wake, ile manhood yake inakuja chini. Lakini vizuri unamwambia kwamba hata kama ulichapwa, lakini ile gumi ulimweka hapa hivi, ile gumi ulimweka hivi, ilimwangusha, ile gumi ulimweka ya bafu ilisaidia. Unapomwambia namna hivyo, unamrudisha ule mwanaume wake. Lakini unapomwambia kwamba una vile wewe unatuambiaga mara mingi, wewe unakuwaga na domo sana, lakini una vile umetengenezwa na mwanaume mwingine, ni vizuri kujaribu nao wanawake to encourage, kuwatia moyo. Wanatia moyo nani? Wanatia moyo waume sawa.
Domestic violence against men si kitu fanyika Kenya peke yake, ni kitu worldwide. China kuna msee alicheat on wife wake akakatwa sehemu nyeti. After kukatwa sehemu nyeti alipelekwa hosi, alafu zikakuwa reattached. Alafu wife wake akarudi kwa hiyo hosi na kuzikata tena. Huyo msee aliitisha press conference, cheki.
ですから、皆さんのご指摘を真摯に受け止めて、議員という大きなカテゴリーに比べたら、誰が投票しても一緒や、誰が投票しても、じゃあ、俺が立候補して、この世の中を、この世の中を変えたい、その一心で、一生懸命訴えて、西宮のね、縁もゆかりもない西宮市民の皆様に選出されて、やっと議員になったんです。ご指摘と受け止めて。
Nikatoka chini ya kitanda nikiwika eko nene, we kamu ungedhani mino nene. Bonga na manzi yako mi hufai kunizushia. Hakusikiza ngumi akabaki amenirushia. Plan niko nayo ikabidi mimi kuitumia. Kondiko nilitumia na wife wake nikamtupia. Pa!